Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel inahitaji kutengeneza mifumo ya ulinzi ndani ya taifa lao. Wanataka kuongeza mifumo ya ulinzi ya Iron Dome kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanalilinda taifa lao, lakini pia kuondoa utegemezi dhidi ya Marekani ambayo mara kadhaa imekuwa ikitoa mifumo ya ulinzi na hata fedha kwa ajili ya ulinzi wa Israel, lakini misaada hiyo imekuwa na masharti. Israel siku ya Alhamisi ya Januari 16 imetia saini makubaliano ya kuzalisha makombora ya Iron Dome ndani ya taifa lao la Israel. Wizara ya Ulinzi ya Israel imetia saini mkataba siku ya Alhamisi ya Januari 16 na mwanakandarasi wa kijeshi wa Israel Rafael kutengeneza makombora zaidi ya Iron Dome ndani ya nchi kwa kutumia pesa kutoka kwa kifurushi cha msaada wa kijeshi cha dola bilioni 8.7 kilichotolewa na Marekani. Makubaliano hayo ni hatua ya kwanza kuelekea uhuru zaidi wa Israel kutoka kwa watengenezaji silaha wa Kimarekani, ambayo imeonekana ni kama hatari wakati wa vita vinavyoendelea, kwani kulikuwa na masharti yaliyotolewa na serikali ya Biden juu ya kudai mabadiliko ya haraka katika mbinu za kijeshi za Israel ambazo mara nyingi zimekutana na changamoto mbalimbali, hasa kuwaweka wazi na kuwaweka hatarini askari wao, na imetokea askari wao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanyiwa mashambulizi makubwa na makundi ya wapiganaji wa Hizbullah wa Kihouthi pamoja na wale wa Hamas. Wakati Rafael alivumbua Iron Dome, makombora halisi ya mfumo huo yametengenezwa nchini Marekani. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Israel, Meja Jenerali Eyal Zamir, na mkurugenzi mtendaji wa Rafael, Yoav Turgeman, wametia saini siku ya Alhamisi mkataba huo wa kwanza chini ya kifurushi cha msaada cha Marekani kilichotolewa wakati wa vita vya hivi majuzi, ambapo msaada huo ni wa jumla ya dola bilioni 8.7 ulioidhinishwa na bunge la Marekani mwezi Aprili mwaka 2024 na unajumuisha mgao wa kujitolea wa dola bilioni 5.2 ili kuimarisha mifumo ya ulinzi ya anga na makombora ya Israel ikiwa ni pamoja na Iron Dome Defense System, lakini pia David Sling Weapon System na mfumo wa juu wa silaha. Mfumo wa ulinzi wa leza unaowezeshwa kwa sasa katika hatua za juu za maendeleo ni mpango muhimu wa Israel katika wakati huu ambapo imekuwa ikipambana na maadui mbalimbali wakiwemo makundi ya wapiganaji kama vile Wahouthi. Israel mara kadhaa imekuwa ikishambuliwa kwa makombora ya Palestine 2 kutoka kwa Wahouthi wa Yemen, lakini wameshindwa kuyazuia makombora hayo, na hivyo bado wanaimani kwamba mfumo wa ulinzi wa Iron Dome uliotengenezwa nchini humo utaweza kuhakikisha unazuia makombora hayo. Hata hivyo, mfumo huo wa ulinzi wa Iron Dome uliotengenezwa nchini Israel na kuzalishwa kwa ushirikiano na serikali ya Marekani umeundwa kulinda dhidi ya vitisho vya roketi na makombora ya masafa mafupi na ya kati na vitisho vya ndege zisizokuwa na rubani. Wakati wa vita vya hivi majuzi, mfumo ulionyesha utendaji wa kipekee, lakini ulishindwa kudungua baadhi ya makombora kufikia viwango bora vinavyohitajika. Lakini Israel wanaona ni bora waendelee na uzalishaji wa mfumo huo. Mfumo huo unaunganisha teknolojia za kisasa na unachukuliwa kuwa mojawapo ya mifumo ya juu zaidi ya ulinzi wa anga na makombora duniani. Lakini katika siku za hivi karibuni, hasa katika kipindi ambacho Iran iliamua kutumia makombora yake ya masafa marefu, mfumo huo ulishindwa kuyadungua makombora yote ambayo yalirushwa na inadaiwa kwamba yalileta hasara kubwa ndani ya Israel, licha ya vyombo vya habari kuzuiwa kuzungumzia juu ya hasara zilizotokea ndani ya Israel. Hata hivyo, mamlaka baada ya kuelezwa juu ya makombora ambayo baadhi yao yalionekana kutozuilika, walisema makombora hayo yalitua maeneo yasiyokuwa na hatari wala hayakuleta madhara. Lakini katika kipindi cha hivi karibuni, hasa katika mwezi huu wa Januari, Wahouthi wa Yemen wametumia kombora lao la Palestine 2 ambalo limeshindwa kuzuiliwa kwa kutumia mfumo wa Iron Dome na hata ule wa THAAD uliotoka nchini Marekani, licha ya Waisrael kuamini kwamba bado mfumo wa Iron Dome na THAAD unafanya kazi vizuri. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.